Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah. Alhamdulillahi alladhi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa wingi kwa kiongozi wa umma, kipenzi chetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, binafsi napata furaha kubwa kwa mwaliko huu ambao tunaufanya ndani ya masiku ya mwisho mwisho kabisa ya mwezi wa Rajab, mwezi ambao mashehe mara kadhaa wamekuwa wakirudia kwamba ndo mwezi alofanya safari Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, safari mbili tofauti ambazo ni 2 in 1 zilizowezesha upatikanaji wa ibada ya swala tano. Ndugu zangu, tukio lililotukusanya hapa ni tukio la Maulidi. Wako baadhi ya watu wanaona jambo hili sio la thamani sana wala sio la msingi sana, na huenda hakuna faida yoyote watu wanayoipata. Tena pengine wengine huwatia motoni watu wanaosoma Maulidi. Lakini dini ya Uislamu ni dini ya jitihada katika elimu. Inategemea unaamini kwa shekhe nani na aliyefundisha nini. Ikhtilafu katika Uislamu ni ruksa, isipokuwa kufarikiana ndiko kuliko katazwa. Hatutakiwi kufarikiana, lakini kuhitarafiana ni hali ya kawaida, kwa sababu kuhitarafiana ni maumbile ya mwanadamu ambayo hayaepukiki. Na kama kusingelikuwa kuna ikhtilafu au ikhtilafu inaruhusiwa katika dini, basi hata mke na mume wasingeishi bila kugombana. Lakini huko wakati wanahtilafiana katika mawazo, mume anahisi mke kamkosea na mke anaweza kuhisi mume kamkosea. Vivyo hivyo hata maimamu wanatofautiana na waumini wao. Vivyo hivyo hata Mwenyezi Mungu na malaika wakatoa hoja za msingi kwamba unamleta malaika, unamumba mwanadamu, lakini huyo atakuja kuwa fisadi kama walivyofanya majini. Atamwaga damu huyo, atafanya ufisadi huyo, ataua huyo, atadhurumu huyo Adamu. Ya Rabbi, acha kufanya hilo. Mwenyezi Mungu aliwaambia, mimi nayajua msiyoyajua. Na maneno aliyosema malaika juu yetu yalikuwa ukweli mtupu. Ufisadi tunao sisi, uongo tunao sisi, wizi tunao sisi, mambo yote mabaya waliyosema malaika tunayo sisi. Lakini Mungu pamoja na malaika kutoa ushauri wa kweli, lakini hakuacha kumuumba Adam kwa sababu ya ushauri wa malaika. Hii inatufundisha nini? Wakati mwingine hata kama hoja inayotolewa ya msingi, lakini kama unalolifanya lina maslahi, wewe fanya, usisikilize asiyetaka, maana Mungu kaanza hivyo. Kama malaika walitoa hoja ya msingi na Mungu alimuomba tu Adam, si tunakosa gani kufanya maulidi kama hoja za msingi tunazo? Kwa tunafanya maulidi kwa sababu tunaamini kipo kitu tunakipata katika jambo hili. Jambo la kwanza, tunalazimisha kukilea kizazi chetu kuwa na historia sahihi ya maisha ya Mtume Muhammad, kwa sababu hao watoto hawajamuona, wanahitaji kumfahamu. Ili wamfahamu ni lazima watu wafundishwe. Mtaniwia radhi, sauti yangu kidogo ina shida, kwa hiyo kuna wakati italazimika kunywa maji, mniwie radhi. Kwa hiyo Tunataka kukijenga kizazi kitakachomkumbuka Mtume Muhammad. Lakini sio hiyo tu, Maulidi inatupa nafasi kuelezea maisha halisi ya Mtume Muhammad. Wako watu wasio Waislamu hawamjui Mtume Muhammad, hawamjui Mtume Muhammad nini alifanya duniani. Na biashara ni matangazo. Ndio maana Coca-Cola imetengenezwa zamani zaidi kuliko mtu yeyote hapa jukwani. Hata baba yangu Shekhe Wakata umri wake Coca-Cola kaikuta. Lakini Coca-Cola kila siku ina matangazo. Kwa nini inatangazwa? Ili kizazi kinachochipukia kijue kuna kinywaji kinaitwa Coca-Cola. Haiachi kutangazwa kwa sababu ni ya zamani kuliko makamu ya Shekhe Wakata, haijaachwa. Na sisi hatuachi kumtangaza Muhammad kwa gharama yoyote, kwa sababu tunatamani kuona kila kizazi kinapochipukia kikifikiria swala la ibada na nabii sahihi wa kumfuata, basi waamini Mtume Muhammad ndiyo chaguo sahihi. Kwa hiyo wajibu wetu sisi ni kuiambia jamii, people's back to Muhammad, watu wamrejee Mtume, ndio watapata salama yao kwa dunia yao na kwa akhera yao. Ndugu zangu, nimetanguliza kipande cha aya kilichopo ndani ya surati Bani Israil, kipande ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, subhanalladhi asra bi abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiun basir. Aya hii iliyopo katika surati Isra au surati Bani Israil ni moja kati ya aya ambazo zinaeleza mambo makubwa sana katika mpangilio wa Qur'ani. Suratu Bani Israili ni sura ya 17. Sura ya kwanza inaitwa Surati al-Fatiha katika mpangilio wa Qur'ani, ya pili inaitwa Surati al-Bakara, ya tatu inaitwa Ali Imrani, ya nne inaitwa Nisa, ya tano Al-Maida, ya sita Al-An'am, ya saba Al-Araf, ya nane Anfal, ya tisa Tauba, ya 10 Yunus, ya 11 Hud, ya 12 Yusuf, ya 13 Radi, ya 14 Ibrahim, ya 15 Hijri, ya 16 Nahli, ya 17 Israil au Bani Israil au Suratu Isra. Qur'ani ina sura 114, ina aya 6236, ina juzuu 30, ina maneno 76,440 na ina herufi 322,373. Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu kamteremshia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa miaka 23, miaka 13 Maka na miaka 10 Madina, 611 hadi 623 Qur'ani imeteremshwa mji wa Maka, na 613 hadi 623 Qur'ani 33 Qur'ani imeteremshwa katika mji wa Madinati Munawwara. Sura 86 za Qur'ani zimeteremshwa Maka na sura 27 za Qur'ani zimeteremshwa Madina. Jumla sura 114. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anataka kutueleza kisa ambacho kwanza anawataka wasio Waislamu wajue Muhammad mtume wa kweli, kwa sababu kafanya vitu impossible na havifanyiki isipokuwa kwa nguvu za kiungu. Kwa sababu katika safari hii ya kwanza, safari ya pili inatajwa katika Suratu Najmi, sura ya 53 kuanzia aya ya pili mpaka ya 7. Pale Mwenyezi Mungu alipozungumzia safari ya Mi'raj. Hii tunaizungumza katika sura ya 17, inaitwa sura safari ya Isra, na katika sura ya 53 Mungu amezungumza safari ya Mi'raj.
2 in 1, safari mbili tofauti. Ile safari ya mbinguni inayotajwa katika sura ya 53, Muhammad kaenda usiku mmoja na kurudi siku hiyo hiyo. Wako manabii wamekwenda mbinguni lakini hawajarudi. Bwana Yesu tangu kaondoka mpaka leo hajarudi. Yako malengo ya Mungu, mmoja kumweka muda mrefu na mwingine kumweka kwa muda mfupi. Yako malengo ya Mungu. Lengo la Mwenyezi Mungu ni kutaka kutuonyesha kwamba Muhammad ni mtume wake kweli, ambaye ni tofauti na watu wanavyofikiria kwamba Muhammad ni mtume wa michongo, Muhammad ni mtume wa magumashi. Hizo akili za watu. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kweli kweli. Ndiyo maana anamsifu katika sura Najmi, sura ya 53 aya ya 3, Mungu anasema wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyuha, kwamba we Muhammad kuthibitisheni kwamba ni mtume wangu. Wama yantiku anil hawa, Muhammad hasemi kwa matamanio yake, sio kwamba alishiba dona na dagaa akakaa akatunga Qur'ani yake kama watu wanavyoiita. Hapana, in huwa illa wahyuha, kila anachotamka huyu Muhammad mnayemuona, mnayemsikia, mnayemtambua, anayeelezwa kwenu, wahyuha, anachotamka ni ufunuo kutoka kwa Mola wake. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepelekwa mbinguni na amesafiri safari hii kwa hoja za msingi na kwa sababu za msingi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Safari hii Mtume Muhammad aliifanya tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka wa 21 baada ya utume, ambayo ni sawa na siku ya mwezi 27 Rajab mwaka wa 21, amini mwaka wa 11 tangu Mtume sallam kupewa utume, ambayo ilikuwa ni tarehe 26 mwezi Juni mwaka wa 621, sawa na tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka wa 11 baada ya mtume kupewa utume. Safari hii Mtume Muhammad sallam aliondoka Maka kuelekea katika mji wa Jerusalem. Na kuna siri kubwa mtume kusafiri safari hii. Unachotakiwa kujua, moja, historia ya kale zaidi. Yerusalemu ndiko mahali alipoteremkia Bibi Hawa alipotolewa mbinguni. Ardhi ya kwanza aliyoikanyaga Bibi Hawa baada ya kutoka mbinguni, alikanyaga Jerusalem. Na Adamu alishikia India, wakakutana katika mji wa Maka mahala panapoitwa Arafa. Angalia mahala alipotembea Adam kumtafuta Hawa. Alitembea zaidi ya kilomita 2000 na zaidi, 4000 na zaidi. Lakini Hawa kutoka Jerusalem kuja katika mji wa Maka alitembea kilomita, kama utatembea kwa ndege kutoka Jerusalem mpaka Maka, kama utatembea kwa ndege utatembea umbali wa kilomita 1338 ambazo ni sawa na maili 669. Ukitembea kwa gari kutoka Maka kwenda Jerusalem utatembea kilomita 1471 ambazo sawa na maili 914. Nisikilize vizuri ili ujue Muhammad alitembea umbali sio wa kawaida. Tunapozungumza alitembea safari ya Isra ni sawa na mtu aliyetoka Dar es Salaam kwenda Kigoma. Yaani unakaa kwenye ndege hii ya Magufuli Bombardier, unalazimika kutembea masaa mawili na point. Muhammad alienda usiku na kurudi. Kuna historia pana sana katika hili. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Allahumma salli wa sallim alayhi.
alipotoka katika mji wa Maka kuelekea katika mji wa Madina, amini mji wa Jerusalem, alipita katika vituo vitano. Alipita ndani ya vituo vitano. Kituo cha kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallama Alipita katika mji wa Madina Munawwara. Yani yule Buraku aliporuka kutoka Maka alikwenda kwanza Madina akasimama. Na Mtume hapa aliswali rakaa mbili, na hii ilikuwa ni miaka mitatu kabla hajahama kutoka Maka kwenda Madina. Na Jibril alayhi salam ndipo mahali na ndio wakati alimwambia Mtume sallam, hapa ndipo utakapohamia muda mfupi ujao, hapa ndipo utakapousimamisha Uislamu, hapa ndipo utakapokufa, na hapa ndipo utakapozikwa, na hapa ndipo utakapofufuliwa. Mimi na wewe hatujui tutafia chooni, tutafia gesti, tutafia baa, hatujui. Mungu atustiri na vifo vya ajabu. Kuna watu wanafia gesti na mwanamke tena wa haramu, maana bora ufie gesti na mkeo ulikuwa safarini. Na siku hizi balaa la zinaa limekuwa kubwa kuliko wakati wowote. Gesti ziko mpaka vichochoroni, mahali ambako mgeni akija anapigwa ngeta ya maana, tena kabari ya mbao. Lakini gesti zipo. Ukiuliza nyumba ya wageni, mgeni anatoka wapi kama sio ya mabinti zetu na mafungu yao ya mchicha wakitoka sokoni? Yaani mimi ningekuwa na mamlaka nchi hii, gesti pia zingetazama wapi zikae. Kwa sababu moja ya vichocheo vikubwa vya zinaa ni gesti. Unamkuta mtu anatembea kama mwizi, akiangalia kushoto kulia katumbukia. Na gesti nyingi zina milango ya mchongo, chobingo nyuma kwa nyuma. Sasa huyu mgeni mnamwekea mlango wa uani wa nini?
Aswaliwe Bwana Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Zinaa. Dhambi namba moja katika ummati Muhammad, zinaa. Yaani sasa hivi dhambi ya zinaa ni simple. Kwenye mitandao kule kuna application mpaka za kufundisha kutongoza. Yaani kama we bwege domo limejaa maji, kuna kwenye simu kule kuna application unafundishwa maneno na mistari ya kumpiga demu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dunia ishakuwa mtihani hii. Yaani zinaa imekuwa kama maji ya kunywa. Mvulana akiwa hajawahi kutongoza hana demu anaonekana mshamba, mjanja mwenye mademu wengi. Ndio maana leo vijana wengi wa Kiislamu wanaojiita mastaa wanabadilisha mademu kila kukicha. Yaani leo kazini na huyu, baada ya wiki mbili kamwacha, kazini na huyu, baada ya wiki mbili kamwacha. Yaani unajiuliza anatafuta nini?
La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Mashehe, msiposimama kuikemea zinaa dunia itaangamia. Nilikuwa nasikiliza redio moja wakati niko njiani nakuja, wanasema dunia inakabiliwa na janga kubwa la njaa. Lakini haya yote yanatupata kwa sababu maasi yamezidi. Mwenyezi Mungu anachukia. Ndio maana kila siku tunagongwa sisi tu. Mungu alipokataa zinaa kwa muda watu walikimbiana. Unakuta mtu na mkeo amvalia na barakoa kitandani. Ndio akili ilitukaa sawa pale. Yaani Mungu alikataza zinaa, baa watu walizikimbia baa. Gesi watu walizikimbia. Kila unapokaa watu wanavishana barakoa. Maana uko chini watu walifanya jitihada. Mungu alipoleta ukimwi wakatengeneza mipira ya kiume na ya kike. Mungu akatukumuta na korona tukavaa mipira ya uso. Hii yote ni mabalaa.
Alhamdulillah.
Ndugu zangu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akateremka Madina. Kisa ni kirefu, muda wa kukieleza hautoshi. Nataka pointi za msingi ili kuona ukubwa wa safari hii, na sana nataka nikatengeneze swali katika safari ya pili, yani safari ya Mi'raj. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoondoka Madina alikuwa na kikundi cha malaika, lakini kulia na kushoto kwake kulikuwa na malaika wawili, Jibril ambaye Wakristo anamuita Gabrieli na Mikail ambaye Wakristo anaita Mikaeli. Kuliani alikuwa na Gabrieli au Jibril, kushotoni kwake alikuwa na malaika anaitwa Mikail au Mamikaeli.
Mama yake mzazi Mtume alikuwa akikanda chapati, na nje Mtume alikuwa na kikundi cha baadhi ya maswahaba, miongoni mwao alikuwa Ibn Abbas. Mtume akawa anasubiri chakula. Ghafla wakamuona amekuja mtu anawatolea salamu, kisha akawaomba amchukue Mtume ana faragha naye. Mtume sallallahu akainuka, hali ya kuwa akijua huyo ni Jibril alayhi salatu wasalam ama Gabriel. Akaenda naye mpaka katika Al-Kaaba, ndani ya msikiti, kile kijumba unachokiona kimefunikwa guo jeusi unapoangalia picha za Maka, ile ndio Al-Kaaba, ambao msikiti ule nao una historia mbili. Mjenzi wa kwanza wa msikiti ule, kuna kundi wanasema ni Malaikatu Rahmani, na kundi la pili wanasema alijenga Adam na kizazi chake zamani kabisa walipoletwa duniani. Ila ulivunjika wakati wa gharika ya Nabii Nuhu, kuta zake akaja kuziinua Nabii Allahi Ibrahim na mwanawe Ismail. Na ndiyo maana Mtume sallam katika hii safari ya Isra na Miraj alipomwambia Mungu, mimi nataka unipe jambo na mimi nipe jambo la thamani kuliko ulilowapa mitume wenzangu. Kwa sababu Mtume kuna wakati alikutana na jambo katika safari hii likamfanya aone yeye mnyonge, hana chochote. Nacho kilikuwa ni kitu cha kujitambulisha alipofika msikiti wa Baitul Maqdis. Tunakwenda mbele afu tutarudi nyuma. Walipofika Baitul Maqdis, kila nabii aliletwa mbele ya Muhammad katika umri aliyoondokea, na kila nabii alijifahari kwa nafasi yake. Adamu alisema mimi ndio baba wa watu wote duniani, mtu ambaye nilimuomba Mungu titi for tati na akanisamehe dhambi. Subhanaka la ilma lana illa ma alamtana, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Adam na mwana na mkewe wanamuomba Mungu nini? Msamaha. Basi mwisho wa siku, baada ya maneno haya akaja Ibrahim, Nuhu, kila mtume akaeleza sifa na daraja alionayo. Musa yeye akajifahari zaidi kuliko nabii yoyote, maana katika manabii wote aliyekuwa mtukutu kuliko wote alikuwa Musa. Musa alikuwa nabii mtukutu, alimjua kumdekea Mungu kupitiliza. Nabii Musa alifikia mahala alimuuliza, alimwambia Mungu, mimi nataka kumuona Adamu. Mungu aliuliza, unasemaje? Sasa mimi nataka kumuona Adamu. Mungu anamuuliza, Adamu gani unayemtaka? Sema si yule baba yetu, ndio mimi nina shida naye. Mungu akamwambia, haya, nenda jangwani, sali rakaa mbili, alafu subiri, vuta nyiradi, atakuja. Nabii Allah Adamu akakaa dakika si nyingi, anakuta chuma kinateremka kutoka mawinguni, kile kiti chake tu kama gorofa 20. Kiti tu kile alichokalia mzee Adamu kama gorofa 20 au 40. Mwamba akashuka mbele ya Nabii Allah Musa, alafu akamuona Nabii Musa. Nabii Allah Musa alayhi salam alipomuona Adamu akasema, wewe ndo mzee Adamu? Ambia naam. Anasema, mzee, mimi nimemuomba Mungu uje hapa na maswali yangu, kwa hiyo hata sitaki mbwembwe, nisikilize vizuri. So unataka nini ya mwanangu? Anasema, mimi bwana nataka kujua hivi we mzee, kilichokufanya ushakaa peponi we na mkeo, maisha yanaendelea, ukaambiwa wala takaraba hadhihi shajara fatakuna minal khasirin. Hivi kilichokufanya uache kukaa ile miti yote ukang'ang'ana kwenda pale, mwisho ukalaaniwa, mwisho Mungu akakuchukia akakushusha duniani, hivi yale yote uliyafanya kwa subiri, kwani kitu gani kilikufanya uache ile? Tungezaliwa peponi saizi watu wote tungekuwa nao tuko peponi. Sio umetupa shida, tuko huku tena tuanze kuitafuta pepo, dhiki yote hii umetutafutia wewe. Kwani wewe mzee ulikuwa na nini? Swali gumu sio gumu? Swali gumu sio gumu? Lakini nataka nikwambieni vijana, mkubwa mkubwa tu. Mkubwa mkubwa tu, wewe kuwa utakavyokuwa. Aliyekuwa mkubwa kakuzidi elimu, hata kama umemaliza university 10, we bwege tu. Nabii Adamu akacheka akatabasamu, akamwambia, mimi ninajua mengi na nina elimu nyingi kuliko uliojitambulisha we Musa, kwamba we ni nabii kwa Bani Israeli, umemfanya Firauni kaangamia, umepewa fimbo ya miujiza, umebadilisha maji kuwa damu, umejalia chura kuwa wengi, si umewavusha wana wa Israeli, umepiga bahari. Hayo yote umeyafanya. Unachotakiwa kujua, hata hilo jina la fimbo yako mimi ndo nililitamka, ndo ukaja ukapewa fimbo. Lakini kubwa zaidi, wewe mwenyewe Musa, jina lako mimi ndo nimekuchagulia kabla hujaumbwa.
Kwa hiyo mimi nakujua wewe kuliko mimi. Nachotaka nikukumbushe, Mungu alishaandika miaka 40 kabla ya kuumbwa kwangu kwamba nitakosea, nitaomba msamaha, atanisamehe, atanileta duniani ili nikuzaeni nyinyi. Ningekaa mbinguni wala nisingekuzaeni. So Mungu alishataka mzaliwe hapa. Mmesahau Mungu amesema inni jailu fil ardhi khalifa. Umesahau kwamba Mungu alisema anataka kuleta mtawala duniani. Ningekuja aje duniani kama utaratibu ulishapangwa huo? Musa akaona mama mzee kajibu majibu reasonable. Akaambia sawa mzee, nimekuelewa, unaweza kwenda, atumii basi, ametosha maswali yangu. Mungu akamchukua nabii wake Adamu akarudi mbinguni. Musa akarudi nyumbani mnyonge. Vijana acheni jeuri na elimu zenu. Vijana acheni elimu ya jeuri. Wazee wana ikhlasi na kuna kitu cha ziada Mungu kawapa. Na ukitaka kuamini tofauti ya zamani na sasa kwa elimu, sasa hivi watu wana digirii mpaka za Madina, lakini wallahi mwizi akiiba saa msikitini mnakunuti miaka 6 hata mtu hawezi kupata tumbo la kuharisha. Lakini wazee wa zamani ukiiba kanda mbili wakimlilia Mungu chizi mtaani, na watu wanajua huyu aliiba kanda mbili za msikiti. Sasa unajiuliza hii elimu yenu ya Madina ina nini? Imekosa ikhlasu. Elimu ya sasa hivi imechuja kwa mambo matatu. Mambo mangapi? Kwanza, ria. Wasomi wengi sasa hivi wanaria, wanataka kuonekana wanajua. Ndio maana kila msomi asiyejua anachokifanya anatafuta tu shekhe nani kakosea wapi kwenye sekine kati ya dhuma, hapo hapo anaita vyombo vya habari, ana mradi. Sasa mnaradiana nini? Kama kakosea kibinadamu simuelekeze tu. Kwani ukikaa kwenye vyombo vya habari ndio umefanyaje? Inamsaidia nini yule aliyekosea? Inawasaidia nini hao waliosikia? Lakini sasa hivi mashekhe kazi ya kuradiana. Tukiingia kwenye mitandao huko, shekhe fulani hakusoma, hii ya kuifahamu vizuri, hapa kuna hukumu gani hapa? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ria. Jambo la pili, elimu ya sasa imekosa thamani kwa sababu elimu yetu yenyewe inaishi kwa hali ya michongo michongo. Yaani elimu kubwa tulizonazo sasa hivi ni kutafuta wafuasi, maisha yaende. Hatufanyi ikhlasi katika kufundisha. Yaani mtu anatamani awe na kundi kubwa apate riziki kupitia hilo kundi, kwamba shehe fulani bwana kiboko bwana. Na jambo la tatu, tunakula riziki za haramu sana. Tunakula riziki za haramu sana. Kwa ile kaburi katika mioyo, katika maisha yetu imeondoka. Mashekhe wa zamani walikuwa wanaweza kufanya dua, akauchota mchanga akachoma kwenye moto ukawa kama ubani na dua ikajibu. Lakini shehe wa sasa hivi anapata wote wa aina saba. Kandali yupo, Zukura anao, Mushtaka anao, anabani zote na akichoma majibu hakuna. Hakuna kwa sababu kuna mahali tumemkosea Mungu. Hakuna kwa sababu kuna mahali tumemkosea Mungu. Tunaishi katika hali ya kutaka kujifaharisha. Sasa hivi ni visa tunafundishwa kwamba tunatakiwa tubadilike. Vijana wengi mnaosoma madrasa sasa hivi wengi wanataka umaarufu. Yaani akishajua tu, akitakharaji tu, akirudi anataka watu wote wamjue yeye msomi. Hakuna sababu, umaarufu analeta Mungu. Huna sababu ya kukaa kwenye mitandao ya kijamii ukawatukana watu, ukawadhalilisha watu, jambo ambalo elimu ya sawa ulipaswa kumwita na kumweleza pembeni, akajirekebisha, na ikiwezekana akarudi mwenyewe kwenye maiki akarekebisha kile alichokisema, kuliko wewe kumwambia umekosea, umekosea. Unamsaidia nini huyu msikilizaji ambaye hajui hizo, hana balagha, hana sarfu, hana nahau, hana mantiki? Unamsaidia nini? Kwa sababu wengi katika watu wetu hawajui hayo. Wengi katika watu wetu wa chini hawayajui hayo. Mwisho wa siku tunaona tu ushabiki. Imekuwa elimu leo kama Simba na Yanga. Sheikh fulani katoa kigongo, anasubiri atajibu nini? Maisha gani? Nabii Allah Adam akarudi kwake, Nabii Allah Musa akarudi kwake. Nataka kueleza nini katika mazungumzo yangu haya? Nachotaka kueleza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza Kila mtume alimpa daraja na nafasi yake. Watu walijifahari kwa nafasi zao, watu walijieleza kwa nafasi zao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwisho wa siku akaona kila kitu kapewa mwingine. Mwambie ya Rabbi, umemfanya Nabii Allahi Nuhu kuwa Najihullah, umemfanya Nabii Allahi Ibrahimu kuwa Khalilullah, umemfanya Nabii Allahi Ismaili kuwa Zabihullah, umemfanya Nabii Allahi Musa kuwa Karimullah, umemfanya Nabii Allahi Isa kuwa Ruhullah. Mie naomba nini tena? Mungu anambia wa Muhammad, we sema, ukitaka mimi nitakupa. Ambia nitaomba nini Mungu, mimi sioni cha kuomba. Basi usijali, nitakupa kitu kikubwa ambacho sijawapa wote hao, lakini nataka ufanye kazi moja tu. Ufanye kazi moja tu. Ukiifanya hiyo kazi, mimi nitahakikisha unapata vitu vya thamani. Ndugu zangu, unapoangalia katika historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika maisha yake alijitoa kwa dhati kuhakikisha kwamba dini ya Mwenyezi Mungu inasimama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyadharau na kuyaacha maisha yake binafsi kwa ajili ya maisha yetu. Kisa ni kirefu, muda hautoshi kuyaeleza yote, lakini kirudi nyuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Maka akashuka Madina, baadaye wakaruka na mnyama anaitwa Buraku, wakashuka sehemu inaitwa Shajarati Mum ama Shajarati Nur, mahali ambako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsemesha Nabii Allahi Musa wakati anatoka katika nchi ya Lebanon. Jangwa lilopo baina ya Lebanoni na Misri, kwenye mti wa nuru, mahala ambako Mwenyezi Mungu alimsemesha Nabii Allahi Musa katika kijiti cha moto. Baada ya kukimbia Misri, kaua mtu kwa ngumi, akenda kuishi kwa Nabii Allahi Shuaibu katika nchi ya Madian ambaye kwa sasa inaitwa Lebanoni. Madian kwa sasa ndiyo Lebanoni. Nabii Allahi Musa wakati anarudi njiani alisemeshwa kwenye kijiti cha moto. Hapa napo mtume alisimama na akasali rakaa mbili. Baada ya hapo mtume akashuka Sinai, Misri. Hapo napo akasali rakaa mbili. Baada ya hapo mtume akashuka Bethlehem ama Bethlehem, mji uliopo katika miji ya wana wa Israeli. Bethlehem alishuka kwa sababu hapa ndiko alikozaliwa Nabii Allahi Isa. Na Bethlehem ni mji ulio pembezoni mwa bahari. Na mahala alipozaliwa Isa ni bichi. Yesu kazaliwa bichi mzee. Kama ulikuwa una habari ndio unatakiwa ujue hivyo. Kwa mujibu wa Qur'ani na Biblia, Yesu kazaliwa bichi. Bichi usiku wa manane saa 6. Nabii Allah Isa alizaliwa mazingira hayo, na hapa ni kituo cha 4 ambacho Nabii Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisimama katika safari ya Isra. Kituo cha 5 ni Jerusalem ambako manabii wote waliteremka na akawasalisha rakaa mbili kwa umri walioondokea duniani. Historia ni ndefu, lakini baada ya hapo mtume akapanda ngazi inaitwa Mi'raji. Kwa nini mtume kaenda kusafiria Jerusalem? Ili ni la msingi na naomba mnisikilize wenzangu Waislamu na msio Waislamu. Kwa nini hakupandia Maka? Kwa sababu historia na mafundisho ya mtume mwenyewe, ilipokaa arshi ya Mwenyezi Mungu, kama itashuka jumla itashuka juu ya Al-Kaaba. Sasa kwa nini Muhammad hakupandia pale kaenda Jerusalem? Unachotakiwa kujua, mbinguni kuna milango mingi ya kuingilia, ila shortcut, mlango mfupi kuliko wowote ni ule wa kuingilia Jerusalem. Yaani kutoka Jerusalem kwenda mbinguni ni karibu kuliko mlango wowote. Na ndiyo maana roho za viumbe wote duniani zikienda mbinguni zinapitia pale. Hakuna inayopitia Maka wala Madina, zinapitia Jerusalem. Ukimwona mtu kafa, jua roho yake ishaenda Jerusalemu, ishapanda, ishasalimia, imerudi. Ima mbinguni au imekwenda moja kwa moja kwa Mungu. Kwa sababu roho chafu zinaishia wingu wa kwanza. Zinaona noma kule, nayo akute nageuza kuja kaburini na kula mkongoto wake. Fanaudhu billahi min dhalika, Mungu atulinde.
Amin, amin, amin.
Roho njema zinakwenda kwa Mungu, zinasujudu, alafu zinarudi zinakuja kula mema kaburini.
Kuna watu wasema ina maana adhabu kweli ipo kweli, hivi kweli mimi nitaadhibiwa kaburini? Mbona nasikiaga mwili unaliwa na wadudu, naonaga mifupa, nasikia inakuwa kila kitu kimekwenda. Acha ujinga. Wewe usimzanie Mungu kaa babu yako. Yaani usijenge akili ya Mungu kaa vile yaani usimpige picha Mungu kaa Mungu wa mabaniani, usimfanye hivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukuadhibu bila ya kuwa na mwili. Wangapi wameshawahi kuota ndoto? Nyoosha mkono juu. Ndoto. Nani ashawahi kuota ndoto? Kumbe wengi mshawahi kuota. Hivi ushawahi kuota una gari au una nyumba au una baiskeli? Angalia ile furaha unayoipata wakati umepata pesa usingizini, mpaka unaamka unacheka cheka. Utafikiri ulipata hela kweli, kwani zilikuwa hela zile? Yaani Mungu kaifurahisha nafsi bila wewe kupata unachokitaka. Kwa Mungu anaweza kufurahishia kule kule, anaweza kunufaisha kule kule, anaweza kukuadhibu kule kule. Lakini wako watu wanaota wanakimbizwa na nyoka, anagongwa mpaka akiamka asubuhi anakuta kovu. Hujawahi kuona? Na mtu anaamka analia nini? Nyoka, nyoka! Yuko wapi? Acha ujinga, uko kitandani. Sasa kama Mungu anaweza kuifanya nafsi ikutane na nyoka mpaka ushindwe kulala upige makelele, anashindwa nini kukunyoosha kaburini na mwili ushaungua, ushaliwa na wadudu? Mungu ana shida na nafsi, hana shida na mwili. Nafsi zetu ndio zitakula mema au zitapata madhara, kama unavyoona ndoto nzuri au ndoto mbaya. Kaburini unaweza kuadhibiwa mpaka kiyama, kaburini unaweza kula mema mpaka kiyama. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa miongoni mwa watakaopata mema.
Amin, amin ya Rabbil alamin.
Ndugu zangu, Nabii Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapenya katika ngazi inaitwa Miaraji. Hiyo iko baina ya mbingu na katika mji wa Jerusalem, na hii iko katika Masjidil Aqsa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu pale akasema subhanalladhi asra biabdi laila min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna haulahu. Angalia ya maneno, alladhi barakna haulahu. Mwenyezi Mungu msikiti ukaubariki na vinavyouzunguka kavibariki. Hivi Jerusalem kuna vitu gani vimebarikiwa Mungu kavibariki? Viko vitu saba. Msikiti wa Jerusalemu, Masjid al-Aqsa, kuna vitu vingapi vimebarikiwa? Viko saba. Tukivianza tena darasa lingine saa moja mbele. Nataja kimoja tu, hiyo ngazi Miraji, hiyo imebarikiwa hiyo, na iko pembezoni mwa Masjid al-Aqsa. Alafu Masjid al-Aqsa kuna kigingi alichokuwa kifungwa Buraku, kipo mpaka kesho kutwa. Na hapa Mayahudi wametupiga chenga la macho. Kuna watu wanafikiria Masjid al-Aqsa lile sikiti lenye kuba la njano wanalolitangaza Mayahudi washenzi wakubwa, sio lile. Kuna watu wakipiga picha Masjid al-Aqsa wanaonyesha msikiti una kama rangi ya kijani na bluu, alafu juu kuna kuba la njano. Mshauona huo msikiti? Ndio wengi wanauzoea kuita ule Masjid al-Aqsa, sio ule. Ule unaitwa The Rock. Unaitwa nini? The Rock. Ule msikiti umejengwa na Mayahudi, ule sio Masjid al-Aqsa. Masjid al-Aqsa uko kilomita 8 kutoka pale, karibu na Masjid Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Ule msikiti mwingine kabisa ule. Sasa pale kuna kijingi alichokuwa kifungiwa Buraku, lile jiwe liko mpaka leo. Buraku alikuwa anafungwa pale na Nabii Allah Ibrahim. Nabii Ibrahim alikuwa na mitala ukewenza wake wawili, mmoja anaishi Maka, mmoja aishi Yerusalemu. Alafu alikuwa anasafiri kwa Buraku. Mitala ya Ibrahimu usafiri katoa Mungu. Ndio utajua kuna watu khalili kweli, vipenzi. Buraku ndo alikuwa anamtoa Maka anampeleka Yerusalemu, anatoka Yerusalemu mpeleka Maka kugawa zamu. Mimi na wewe hata usafiri wa daladala na kanda mbili za kuendea kwa wake zetu hatuna, mtihani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia hivyo. Pale kuna vitu saba vimebarikiwa, lakini pale kuna makaburi ya manabii watukufu. Kaburi la Nabii Ibrahim liko pale, kaburi la Nabii Ishaka liko pale, kaburi la Nabii Yakubu liko pale, kaburi ya Nabii Yusuf liko pale. Yaani wale manabii watukufu wale pale kaburi zao zipo. Kuna siri kubwa katika ule msikiti wa Aqsa, Masjid al-Aqsa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpeleka pale ili anamwambia linuriyahu min ayatina, tukuonyeshe miongoni mwa kudura zetu.
Haula, alladhi barakna haulahu, ambao tumeubariki na vilivyomo pembezoni mwake tumevibariki. Msikiti ule una siri kubwa sana Mwenyezi Mungu kaufanya kwa vitu vilivyopo. Lakini kama haitoshi, Mtume akapanda miraji, ngazi. Hapa ndo nitamaliza maudhui, naomba mnisikilize. Mtume alipanda ngazi inaitwa miraji. Ngazi hii inatoka mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya saba. Kutoka mbingu moja kwenda mbingu moja ni umbali wa mwendo wa chombo chenye kuenda kasi kwa miaka 1000. Hapa kipimo chake tunaita light year. Wazungu ndo watanielewa, waliokwenda shule ndo wananielewa nazungumzia nini. Hizi shule za kisekula. Light year, mwendo wa mwanga. Kwa mfano, jua lilipo kutoka hapa mpaka lilipo jua inakadiriwa ni maili 93 milioni. Maili 93 milioni, zaidi ya kilomita 1500 na point. Milioni 1500 na point, zaidi ya kilomita milioni 1500 na point. Jua likifanywa kama taa pale lilipo, likizimwa alafu likawashwa, basi litachukua dakika 9 na sekunde 8 kurudi tena duniani mwanga wake. Lakini hapo litakimbia kilomita maili 11,333.33 per second. Yani sekunde moja litakuwa linakimbia kilomita maili 13,333.33 kwa sekunde moja. Yani ile mshale fanda ushakimbia maili 11,333.33 sekunde moja. Na kwa mwendo huo litachukua dakika 8 na sekunde 7 kurudi, dakika 9 na sekunde 8 kurudi tena duniani. Sasa acha hiyo, Mwenyezi Mungu alimjalia mtume wakati anapita, alipita kwenye kitu kinaitwa Miraj. Hapo ndio Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipanda ngazi inayoitwa Miraji, ngazi yenye maajabu makubwa sana. Mwendo wake ni zaidi ya light year, unakwenda kuliko mwendo wa umeme unapowasha taa na kitungi kuwaka. Kuna maajabu makubwa hapo Mwenyezi Mungu kayafanya kwenye kupitisha mtume kwenda mbinguni. Sasa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anakwenda mbinguni alipita mbingu zote saba, kisha akaenda Sidrati Muntaha, kisha akaenda Mustawa, kisha akasogea mpaka karibu kabisa na arshi. Na alipofika pale Sidrati Muntaha, mahala penye mkunazi, malaika Jibrili alimwambia Muhammad, hapa tena mimi sina uwezo wa kwenda. Kanuni ya kiungu, vya duniani vyote vinatakiwa kuishi hapa, kwa hiyo mimi naishi hapa. Na mashekhe wakaenda mbali zaidi, wakasema Jibrili alisema nikienda huko nitayayuka. Tutumie neno hilo hilo, kuyayuka. Lakini kanuni za kiungu, Mungu kuna viumbe kaumba haviruhusu kuvuka hapo kutoka duniani, haviruhusiwi. Yaani kama ambavyo wewe huruhusiwi kuingia Ikulu mpaka kwa utaratibu maalum, huwezi kuingia. Kufika getini, hata ungekuwa mwanachama wa CCM na kombati zako, yani hawatakuruhusu kwa sababu Samia naye ni CCM, utarudia getini tu. Kwa hiyo Jibrili pamoja na kwamba kule mbinguni ni sehemu anakokaa, alipofika eneo hilo Jibrili anamwambia Muhammad, huko mimi tena siendi, hapa ndo mwisho wangu hapa. Mtume anahuzunika sana, naenda peke yangu huko nitaendaje? Ambia nenda, tutakadam, nenda, mimi siwezi kurudi tena huko, sirudi, mimi siruhusiwi huko. Jibrili akasimama pale, Muhammad akaanza safari ya mwenyewe kuelekea kule. Sasa sitaki kuzungumza kile kipande cha mbele mpaka Mustawa, nataka mbingu ya nne ambako ndiyo jua linapita. Ili jua mnaloliona ili linapita mbingu ya nne. Na mnachotakiwa kujua ndugu zangu, ili ni jua moja miongoni mwa majua 1000 yanayomilikiwa na kitu kinaitwa majua milioni 100 yanayomilikiwa na kitu kinaitwa Milky Way Galaxy. Hapa kidogo nakwenda kwa watu wa astronomy. Takwenda kidogo kwenye anga za chuo kikuu kuanzia PhD. Kuna kitu kinaitwa nini? Milky Way Galaxy. Inaitwa nini? Milky Way Galaxy. Yaani hiyo galaxy inaitwa Milky Way.
Yaani dunia yetu ni moja kati ya limwengu zilizo ndani ya limwengu zingine. Na ili jua letu kuna majua menzie yamekaa katika fungu moja, kuna majua milioni 100. Milioni 50 kati ya majua hayo ni makubwa kuliko jua letu, na milioni 50 katika hayo majua ni madogo kuliko jua hili. Milioni 50 hayo majua ni makali kuliko jua letu, na milioni 50 hayo majua ni ya mahafifu kuliko jua letu. Kuna jua kati ya yale milioni 50, ili jua letu yule mkubwa kabisa akikutana na huyu jua wetu, yani jua kaka katika hiyo Milky Way, jua mmoja yule mkubwa kuliko wote akikutana na jua wetu ni sawasawa na sisimizi kakanyagwa na mguu wa treni kwenye reli. Si mmenielewa hapo? Yani sisimizi anatembea kwenye reli afu treni inampitia. Huyo sisimizi anakuwaje? Kwa hili jua letu kuna majua ikikutana nalo ikiipiga linavunjika vipande vipande, hata ile takataka yake haionekani, hata vumbi. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardhi, vinamtukuza Mungu vya mbinguni na ardhini, vikubwa vyenye thamani kuliko mimi na wewe. Tukiacha kumwabudu, inna Allaha laghaniyul hamid. Mungu hana shida ya kuabudiwa na sisi, ibada zetu kwa faida yetu wala si kwa faida yake. Kwa hiyo kuna majua milioni 100, milioni 50 makubwa kuliko yetu, milioni 50 anazidi jua letu. Lakini kuna majua makali kuliko jua letu. Ikitokea jua letu litaingia kwenye jua kubwa lililo kali zaidi, jua letu litaunguzwa mpaka jivu pia litaungua lipotee. Mchana joto lake linafika sentigredi 250 boiling point, ambayo hata ukitia chuma cha pua leli inayayuka, inakuwa kama upepo. Usiku baridi linakwenda mpaka negative centigrade 300. Baridi yake inakuwa ngumu kuliko chuma cha pua. Hakuna kiumbe anayeishi hapo isipokuwa malaika Rahmani peke yao. Hata majini hapo hawakai, wanaungua tu. Huyo ndio Allah. Huyo ndio Allah. Sasa jua hili la kwetu ni dogo sana, lakini lina kali na linaweza kuunguza. Mtume alipita mbingu ya nne. Mtume alipita mbingu ya nne, ambako pale mbingu ya nne ndio kuna jua. Jua hilo linazalisha umeme sawa sawa na kilowatts milioni 15 15 milioni milioni. Sikiliza hiyo maneno, hiyo hesabu hata calculator haiandiki. Yaani lile jua linazalisha umeme kama huu usi na huu hapa si umeme huu. Sasa umeme unaozalishwa kwa jua kwa muda wa dakika moja, yani sekunde 60, unazalisha umeme kilowatts milioni 15 milioni milioni. Yani maneno hata kwenye calculator uandiki, la natajaribu tu kuyafafanua unielewe. Yani kwanza milioni moja zinakuwa milioni 15. Zikifika milioni 15 zinakuwa mara milioni. Zikishakuwa mara milioni zinakuwa mara milioni. Zikishakuwa mara milioni zinakuwa mara milioni milioni. Huo ndio umeme wa dakika moja sekunde 60 unaozalishwa kwenye jua, ambao ukiwekwa kilomita milioni 1 karibu na dunia tunaungua wote na tunakuwa takataka zisizoonekana hata jivu lake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipenya mbingu ya nne. Watafiti wote wa historia wanakubaliana, Wakristo na Waislamu, Yesu yuko mbingu ya pili au ya tatu. Kwa mujibu wa Qur'ani yuko mbingu ya tatu, kwa mujibu wa Biblia yuko mbingu ya pili. Yaani kwa mujibu wa vitabu hivyo viwili Yesu yuko mbingu ya tatu au ya ngapi? Ya pili. Kwa mujibu wa Waislamu yuko mbingu ya tatu, kwa mujibu wa Kristo yuko mbingu ya pili. Muhammad kapenya mbingu ya nne, kaenda kisha karudi, na kapenya kwenye mahala kwenye moto wa kilowatts milioni 15 milioni milioni, ambazo ni sawa na kilojuli milioni 17 milioni milioni. Muhammad wakati anapenya kwenye anga hii na jua hili lililokali kuliko kitu chochote, hajavaa bullet proof, hana jaketi la kuzuia jua, alipenyaje na hakuungua? Nini kilimzuia Muhammad asiungue kwenye jua hili? Huo ndo Uislamu, na haya ndio tunafanya kwenye maulidi, kuwafundisha watu wamjue mtume ni nani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa nini alipenya na hakuungua? Hiyo ni maudhui siku nyingine.
Kwenye maulidi zingine, Mungu akitutia mautaufiki, kwa sababu muda umekwenda, tuyapate haya tuliyoyapata, lakini mengine tutaelekezana kwenye maeneo mengine. Wale ambao wanapenda kujua zaidi nini kilitokea katika safari ya Mtume na vipi aliweza kupenya kwenye anga hii pasi na kuunguzwa na jua, watafuatilia YouTube Masjid Mtoro Online TV, moja online za Kiislamu inayowika duniani hivi sasa kutokea Tanzania, na hii ndio niliokuja nayo hapa. Kazi zangu nyingi zinapatikana hapo na Dr. Sulle TV. Wale watakaopenda watasubscribe na kucomment humo ili wapate mafundisho zaidi vipi alipenya Muhammadi. Nitaizungumza kwenye hadhara nyingine, Mungu akinipa hatua na taufiki. Allahumma sahilana mima nuridu wanajina mima nakhafu bifadhlika ya latifu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim rabbana ighfir lana dhunubana kafir anna sayiatina wa tawaffana ma'al abrari rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin wa salli allahumma rabbika rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam bifadhli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Mtoro TV.